Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Sawa. Bwana Diamond Platnumz muziki wake vipi, unaonaje?
Na mziki ambao unaendana na soko la kibiashara lilivyo. Kwa hiyo ukiuangalia mziki wa Diamond na kusikiliza, kitu ambacho unaweza kuona ni kwamba anaangalia soko linataka nini.
Anacheza na soko.
Anacheza na soko.
Anacheza na upepo kama wanavyosema watu, au si?
Yeye Alikiba msimamo wake nadhani ni biti zake kuzilinda zisitoke na nje ya asilia yake. Kibiashara yupo, lakini zaidi anasimama kwenye mstari, anaamini kwamba huu ndio unaenda sawa katika matazamio yake.
Tumeona mwanamuziki Diamond Platnumz anapasua anga, anafanya collab na wasanii wa Marekani, Nigeria, Uganda. Unadhani hii inatokana na nini?
Unajua unapofanya mziki kibiashara lazima uangalie na watu wa nje wanafanya nini ili kukamata soko. Yeye ndo anachokifanya, ndio maana ameenda Nigeria, ameenda nchi mbalimbali mpaka Marekani ameenda kutumbuiza, lakini lengo kubwa ni kujaribu kwenda na ulimwengu unavyotaka.
Kwa mfano kuna kionjo cha ngoma inaonekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz kamshirikisha Lil Wayne, msanii kutoka Marekani, ni rapa huyu wa kule Marekani. Kwa mtazamo wako nadhani Diamond Platnumz atamfunika Lil Wayne ama Lil Wayne atamfunika Diamond Platnumz kwenye hii ngoma inaitwa Sexy Mama?
Yaani iko hivi, yeye Diamond hawezi kumshinda umaarufu Lil Wayne kwa sababu Lil Wayne ulimwengu mzima ushamtambua. Kwa hiyo anachofanya yeye anapanda mabegani ili angalau naye sura yake itazamike. Hilo ndo ninaloweza kuliona.
Lakini Diamond Platnumz akifunikwa inakuwaje?
Of course hawezi kufunikwa kwa sababu ni sawa sana kusema masikini akipoteza. Yeye kwa mfano anapoteza nini? Lil Wayne kishakuwa popular. Diamond ni popular in Africa lakini in the world bado yuko chini. Kwa hiyo anatakiwa aendane na watu wale ili na yeye aonekane. Na ndicho anachokifanya. Anajua anachofanya. Hakosei. Ukishaenda kwa watu wakubwa ambao dunia inawatazama, ina followers wengi kwenye Instagram na mambo mengine, obvious na wewe lazima utapick kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Lakini tumeona mashabiki wengi sana wanakuambia bwana mwanamuziki Diamond Platnumz jamaa kama anatumia mzizi hivi, ndio maana jina lake linabamba sana kwa sasa.
Mimi binafsi sina ushahidi wa kutosha katika hilo. Katika hilo sina ushahidi kwa sababu gani? Unajua unapozungumzia mambo ya kichawi, unazungumza vitu ambavyo havina ushahidi wa kisayansi. Sawa sawa na mtu anavyokuona tajiri, labda umestruggle, ulikuwa unaweka akiba zako ukaja kuwa tajiri, watu Freemason, Freemason, unajua yale ni mawazo finyu. Mimi naweza kusema mawazo finyu. Unajua watu wengi wana ile mioyo kwamba kwa nini anacho, kwa nini isingekuwa mimi? Sasa huwa wanageuza maneno kuanza kuingiza vitu ambavyo sio sahihi.
Kwa hiyo watu wanazusha maneno haya kwamba Diamond kama na mzizi hivi au wanaona wivu.
Mimi labda ningemuona mmoja wapo anasema Diamond ana mizizi ndio maana anafika pale, ningemwambia hebu kaichukue na wewe ufike kama alivyo Diamond. Ndio ingekuwa jibu langu rahisi.
Sasa hivi kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni kwamba anayebamba ni Diamond Platnumz. Unadhani hao kina Alikiba, wakina na wasanii wengine ambao wapo ni wakongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava labda wanakwama wapi?
Unajua kwanza kuna management. Management ni very important kwa sababu unapokuwa na management nzuri wanakuwa very creative kupata vitu vingine ambavyo vitakuinua kutoka ulipo. Lakini kama meneja wako akiwa dhaifu ama sio mbunifu au haendani na wakati, basi utabaki pale pale, uendi juu wala chini, unabaki na mziki wako wa kuzoeleka, sio wa umaarufu wala sio wa kutajirisha.
Bana, shukrani sana. Labda una neno lipi kwa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Baba Lao kama anavyojiita yeye?
Diamond mimi binafsi nasema aendelee kuwa mbunifu, alete vitu ambavyo kidogo viwe na vionjo sana vya Kiafrika na Utanzania, kwa Sababu unaweza ukaheshimika duniani lakini nyumbani kwako wakawa bado utamu haujakolea kwa sababu hujaendana na kacha zao. Hilo ndo muhimu.
Sawa sawa. Nashukuru sana brother kwa muda wako lakini pia kwa kuzungumza na microphone za PTV Tanzania.
Asante sana bwana.
Pamoja sana brother.
Najua nitakuwa online huko.
Ndio. Asante sana.
Mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli, maana bila hata ada na watoto wako skuli yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.